Kupitia Maisha Magic Bongo Zembwela, asante. Cha usiku Lukinga, wale wawakilishi, asante, asante, poleni. Shahada inayofuata tunaomba wawakilishi wa madancers. Tunafahamu kwamba marehemu alikuwa akifanya kazi na madensa mbalimbali Tanzania. Tunaomba wawakilishi waweze kuweka shahada. Huyu anaitwa Samson, mmoja kati ya vijana ambao alikuwa akifanya nao kazi ya kudance kwa muda mrefu kupitia wasanii mbalimbali. Yeye amewakilisha madensa, lakini pia wasanii mbalimbali ambao wako hapa. Shahada inayofuata Huba Series, tunaomba wawakilishi kutoka Huba Series. Wawakilishi kutoka Huba Series, tunaomba msogee kwa ajili. Asante Bin Kijaia ambao unawakilisha Huba Series. Asante. Wawakilishi kutoka Mama Ongea na Mwanao, wawakilishi. Okay. Okay, nadhani tuendelee tu. Nadhani wengi hapa wako mbali, tunaweza tukawakilisha. Asante. Asante katekista. Sasa naomba nirudishe itifaki hii kwako. Zoezi la mashahada tumelikamilisha, kwa hiyo utaniongoza baada ya hapa. Haya mashahada yatatoka kwa ajili ya kuapisha mafundi mara baada ya kumaliza itifaki yako. Asante. Kwa niaba ya familia tunaomba aliandaliwa kwa ajili ya shukrani. Aliandaliwa kwa ajili ya shukrani kwa maana msemaji wa familia. Okay, sawa, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Sisi kama familia, kwa ndugu, majirani waliotukimbilia tangu ilipotokea tukio la msiba pale nyumbani na ambao tuko nao mpaka leo mahali hapa. Lakini tunatoa shukrani pia za dhati kwa wasanii wenzake wa vikundi mbalimbali, wametushika mkono kwa kiasi kikubwa. Hatuna cha kuwalipa, hatuna cha kuwapa zaidi ya kusema neno asanteni, asanteni, asanteni sana. Mungu awabariki. Basi tunashukuru na wengine wote kwa namna moja au nyingine tumeweza kushirikiana nasi katika tukio hili. Nasema asanteni sana. Familia hatuna cha pekee.
Ndugu wote tunaomba wachukue udongo. Familia hapo, mzee wake, mama yake na ndugu jamaa na marafiki, kama ambavyo amesema katekista pale, tuwagawie udongo kwa ajili ya zoezi linalofuata, na kama tuko tayari katekista, tunaweza tukaendelea.
Wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Naomba sasa tuweke kaburini.
Naomba tuchukue udongo sasa tuweze kuweka kaburini kama ambavyo mwongozo unatoka kwa kiongozi wetu wa kiroho katekista. Kinachofanyika sasa, ndugu waombolezaji, ni kuendelea kuweka udongo kwenye kaburi.
La kijana wetu Renatus Vitalis ambaye ametutoka siku kadhaa zilizopita. Kwa hiyo tuendelee kuweka udongo, tuendelee kuweka udongo, na kwa namna yote ile kiongozi wangu kiroho utakapoona unaweza kuendelea.
Sasa naomba tukae mbali, mafundi waweze kuweka vizuri na kufunika kaburi. Tukae mbali mpaka watakapokuwa tayari, tutaendelea na ratiba inayofuata.
Asante kiongozi wa kiroho Katekista Joram Mpima kwa mwongozo huo. Kinachofanyika sasa kwa sisi wengine ambao tuko mbali ni mafundi sasa wanawekeza, kwa maana wanawekeza nyumba hii ambaye ndani yetu amepumzika ndugu yetu Renatus Vitalis. Na baada ya hapo tutaendelea na ratiba nyingine. Tuendelee kuomboleza kwa nyimbo za maombolezo. Mafundi atakapomaliza nitamkabidhi tena kiongozi wetu wa kiroho. Asante. Asante Katekista, wameshafunika kwa juu, kwa hiyo yale mambo mengine tutaendelea mara baada ya kumaliza ibada hii. Tutaendelea na zoezi la mashada na mambo mengine. Kwa hiyo sasa nirudishe itifaki hii kwako kiongozi wetu wa kiroho kwa ajili ya kuendeleza, na kama inasumbua chukua hii ya kwangu ili tuweze kuendelea. Uko sawa? Asante Zembwela. Karibu.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima ya kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Kwa Roho wako Mtakatifu tuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana,